Nimefika Shinyanga, miradi ya asilimia kubwa haijamalizwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida kubwa kwenye hilo eneo, na mimi kwa sababu nina dhamana na nimepewa maelekezo na serikali ya kusimamia wilaya yetu, nikuhakikishie ya kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekwisha anza vikao mbalimbali, nimekutana na wakandarasi hawa wa TARURA ili waweze kunijulisha kwa nini hawajakamilisha barabara hizi. Wengi wao hawana maelezo yoyote ya maana. Niliwapatia mpaka deadline tarehe 26 mwezi huu, wao wamekamilisha zile barabara. Mpaka ninavyozungumza na wewe leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wachache ndio wako kazini. Kuanzia mwezi ujao mwanzoni tumepanga ziara ya vyombo vya usalama na wakuu wa vyombo ili kupita sasa kwenye barabara moja baada ya nyingine. Nini ambacho tutafanya Mheshimiwa Mwenyekiti? Kuna wakandarasi ambao utasikia tumewakamata mwezi ujao. Pana wakandarasi ambao tutavunja, tutaelekeza mikataba yao ivunjwe. Pana wakandarasi ambao tutaelekeza wasipate kabisa kazi yoyote Shinyanga, ili mwisho wa siku ili eneo liweze kuwa na nidhamu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na uhakika kwamba tutatia tu nidhamu upande wa TARURA, kwa sababu bado nina muda tu mfupi, nitaomba tu nipewe muda mfupi uliobakia. Nina uhakika tutakaporudi kwenye kikao kama hiki mwezi wa Disemba, wajumbe wenyewe watasema naam, miradi iliyosainiwa chini yako DC yote inakimbia kwa moto mkali, na ile iliyokuwa vimeo yote DC umesimamia imekamilika. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu muda ni mali, mimi kwenye eneo la TARURA ninachohitaji ni muda peke yake. Lakini
Ndugu wajumbe, barabara ambazo tunazitekeleza, waheshimiwa madiwani ni mashahidi, zile barabara ambazo zimependekezwa kwenye mipango ya halmashauri ikapita, huwa mpango wetu tunaletaga kwenye baraza unapita, lakini ni mawasiliano tu kwamba zile tunazotekeleza sasa hivi ni zile ambazo zilikuwa kwenye mpango na zimepita. Na kingine ni kwamba mara nyingine huwa tunashauriana angalau tuweze kubadilisha kidogo, lakini huwezi kubadilisha kwa kiwango kikubwa. Hoja nyingine ni barabara ya kwenda Mawaza. Waheshimiwa wajumbe, ndugu mwenyekiti, hii barabara kero yake nafikiri mnaifahamu. Hii barabara iko kwenye mpango wa TACTIC, ni ule mpango wa kuendeleza miji, ni mradi ambao uko chini ya mkurugenzi, ule mradi ambao utajengwa soko la Kambarage, utajengwa stendi na barabara. Barabara itakayojengwa ni ya kwenda hospitali ya Mawaza kilomita 4.2 ukiunganisha na barabara kutoka hii stendi ya bajaji kutoka Kambarage kilomita 1.6 itaunganishwa, itapitia Ndala. Kwa hiyo jumla itakuwa ni kilomita 5.8. Ndugu wajumbe, kwa sasa hii barabara iko chini ya mhandisi mshauri consultant, ameajiriwa tangia mwezi wa kwanza, na sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho za kuandaa zile tender documents na final design. Kwa hiyo mkataba wake unaishi mwezi wa 8. Tunatarajia angalau kwa kwenye mwezi wa 9 au mwezi wa 8 mwishoni tenda yake itakuwa ishatangazwa.